Mambo vipi mtazamaji wa Ndoto Yangu TV, kama kawa your host Melody Arts, behind the camera ni Ardent L, na kama nilivyokuambia kwenye event tuliyopo ya Mr and Miss Change Meru, nimepata bahati kubwa mani, sijui niite ni fursa ama ni nini, nimepatana na Bazuu ambaye ni president. Haina haja ni muintroduce, waambie wewe ni nani bro?
Okay, I'm Abdi Ado, Kenya Methodist University President, 2021-2022. Yeah. I'm humbled to be here today. Yeah.
Yaani nazungumza na Prezo, this is a dream come true.
Honestly, I'm so humbled. Nawatakianga Ndoto Yangu TV kila laheri, muendelee kugrow. Pia sisi tuko na event soon on 16th July. Tunawa invite tuko kwa event yetu. I'm sure itakuwa ya kufana. Yeah.
Oh, that's so super amazing. Mtu hajui president wa shule ni nini maana yake. Tumweleze kwa kifupi ni nini maana ya kuwa president wa shule.
Kukuwa president wa shule ni yule ambaye ni mwanafunzi ambaye ana represent the rest of the students kwa management. In short, yeye ndio the bridge between the comrades and the university management. Hapo ndio wanafunzi wanaweza kutetewa maslahi yao, haki yao na kila kitu katika shule. Yeah.
Wow, kabla sijaingia kwa hiyo field kwa undani zaidi. Let's talk about you being here. Why are you here?
Okay, I'm here because tuko na students wetu kutoka Kenya Methodist University whose passion ni modeling. We have come to support them by just cheering, yeah, na kuwaona wao kutuona hapa itakuwa ni nzuri because wataona at least they have support from the university, yeah, na pia motivation, yeah.
Motivation. That's so super amazing. What do you expect to see from your fellow students?
For me, I just know Kenya Methodist will win. Those students vile nimeona, nimewashangilia. Actually, they are the best. The rest, next time for them. They are too early for the next competition, that is.
Wow.
Yeah.
That's so super amazing. What do you love about fashion and beauty?
What I love about fashion and beauty is that it helps the models broaden their aspect. Si kila kitu ni masomo peke yake. At least wanaweza venture into other fields that will help them be busy. Because unajua youth wa siku hizi kazi ni drugs and anasa tu peke yake. But with such things, at least watakuwa busy and passion pia. Others, they will be like a career to them. Yeah.
Oh, I like your answers. They are so super on point.
Thank you.
Like, I really want to know, wewe being a president of the school, kwanza requirements ni nini? Is it kuwa na kitambi, kunona ama nini?
Kukuwa president wa shule requirement sio kitambi. I'm sorry. Si unajua hii yangu I can say ni God given. But anyway, requirement ya kuwa president wa shule ni you have a good clean record, usikuwe mtu indiscipline, pia ikuwe mtu mwenye unaweza kutetea the students, alafu unajitosa katika hiyo uwanja, wanafunzi wanakuchagua. Yeah.
Wow. That's so super amazing. Mimi nikiamua nikuje huko KEM mnaweza nichagua venye nakaa?
Oh, hiyo si mimi kuamua, but ni the students, the electorates, yeah, wao ndio watakuchagua. Na siku hizi being delegate system, wao ndio wataamua. If at all wanaona you have good manifesto for them, they will give you the opportunity, but kama huna good manifesto then utaenda nyumbani.
Inasemekana kwamba labda kunapotokea migomo ya wanafunzi kulalamikia shule fulani, maybe kutowatendea haki ama kutowatimizia haki zao za misingi, mara nyingi watu wanachochea sana ni president of the school. Ina uhakika hii?
Sina uhakika katika hilo kwa sababu hata mimi wakati nilikuwa naingia siasa, kile ya kwanza niliwaambia ni I'm a diplomatic person and I use dialogue as a way of solving issues. So mimi si mtu wa migomo na siwezi chochea migomo because hiyo haijawahi kuwa my way of working. Naam.
Wow, I like that. So like kila mtu ambaye ni president wa shule ama president of the school lazima kuwa ni mwanasiasa. Why?
Sidhani lazima ikuwe ni mwanasiasa, wengine tu ni just leadership. Naam, but mimi I can say in future after kumaliza udaktari naweza taka kukuwa politician. Back at our home huko, yeah.
What do you love about politics?
What I love about politics ni ile humanity ya kusaidia watu, like mimi kuingia katika, kwanza mimi katika hii shule naweza sema ni leadership. Leadership alafu in politics in quotes, because mimi niko na roho ya kutaka kusaidia watu sana. Those people from humble backgrounds ndio kama half of my heart. Naam, sasa niko hapo ili nione wametendewa haki na pia kuwasaidia vile naweza, like to the best of my ability.
Wow.
Naam.
I like that, but kila mtu anapotaka kuwania kiti fulani labda kuingia into politics, wanakuanga na nia nzuri tu za kutaka kuisaidia jamii, lakini watapovikalia vile viti roho zao huwa zina change. Umejiandaa vipi kwa hili?
Mimi naweza sema this is my second term. The last time I was a secretary general 2020-2021.
I won with a landslide, and again, just the other week tulikuwa na elections. I was vying for the president's seat and I still won with a landslide. To mean hao watu huwa wananiaminia because vile niliingia huko niliwafanyia kazi na wamenipa another chance ya kuwafanyia kazi. So I'm so humbled.
Wow. Mimi naomba nisichukue time yako kubwa kwa sababu una mengi ya kwenda kufanya kusupport vijana wako.
Na
Have a nice time, man. See you next time.
haya, asante sana. Nimeshukuru sana.
Have a good time. Thank you so much.
Thank you.
This is Ndoto Yangu TV. Keep subscribing. Turn on the notification bell ring ili uwe wa kwanza kuna receive notifications kila tunapo upload content zetu. I mean, unafaa kuwa wapi? It's only on Ndoto Yangu TV. Thank you.